Tetesi za kwamba Nandy ni mjamzito inawezekana zikawa zina ukweli kiasi fulani, kwa sababu zimekuwepo kwa muda mrefu sana huku mtandaoni, na Nandy mwenyewe kwenye posti zake nyingi za hivi karibuni amekuwa anajaribu sana kuficha tumbo lake, hataki lionekane. Mfano mzuri ni video hii unayotazama hapo ikiwa inamuonyesha weekend hii ambapo alikuwa akitumbuiza kwenye moja ya show iliyoandaliwa na Clouds FM. Sasa amevaa kigauni ambacho kinaficha tumbo lake, ni ngumu kujua tumbo kama ni dogo ama kubwa. Na kuna moja ya peji maarufu sana huko mtandaoni ya Jay Maudaku iliposti video hii na kuweka caption inayosomeka kwamba umegundua nini kwenye hiyo video hapo. Nandy akaja kucomment sasa baada ya hii posti kuwekwa. Ameandika kwamba huyo dada ana mimba anaficha, yani hata sijui kwa nini anafanya hivyo ka. Akaweka kimoji fulani kama anashangaa hivi. Of course, amekuja kuandika hivi Nandy wakati ambapo wanaelewa wengi huku mtandaoni wanazungumza kuhusu yeye kuwa ni mjamzito. Ujauzito ambao ni tetesi tu, haujawahi kuthibitishwa na mtu yoyote, na hata yeye pia kwenye moja ya interviews ambazo amezifanya hivi karibuni, nadhani ilikuwa ni baada ya kufanya press conference kama wiki kadhaa tu zimepita, alishindwa kuzungumza kuhusiana na fununu hizi za kuwa yeye ni mjamzito kiundani zaidi. So hata ukiangalia hicho kigauni, inawezekana mavazi yake sasa hivi mengi yanaashiria kwamba kuna kitu ambacho hataki kionekane kwenye tumbo lake. Tumeshaona mastaa kadhaa hivi karibuni kama Jacqueline Wolper na wengine wengi sana wakificha ujauzito na kuja kuonesha pale ambapo mtoto amekwisha zaliwa. Zamani ilikuwa ni hivyo, watu wanapenda sana kushow off, mimi mjamzito na nini, anaonesha hivyo. Lakini siku hizi watu wengi maarufu wamekuwa wanajaribu sana kuprotect ujauzito usionekane, na wanataka tu kuja kuwaonesha mashabiki zao pale ambapo tayari mtoto amekwisha zaliwa. So inawezekana pia kuwa Nandy kweli ni mjamzito kwa namna ambavyo yeye mwenyewe anatengeneza haya mazingira ya kujificha sana, hata mavazi anayovaa hataki tumbo lake lionekane na mambo mengine kama hayo. Hata ukiangalia pia kamwili kama kamekuja amenenepa nenepa kidogo hivi, na wengine wanasema mimba sometimes zinanenepesha watu. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo vinafanya watu waamini kuwa Nandy ni mjamzito. Una nafasi pia kuniambia chochote baada ya kutazama video hiyo. Wewe unaonaje? Najua kuna wamama wengi wenye experience ya kuwa na mimba na wanaume wengine pia ambao wameshuhudia wadada ambao walishawahi kuwa wajawazito. Ukimwangalia Nandy unadhani pengine anafanana na mtu mwenye ujauzito ama ni aje? Hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.